Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya serikali kutoa maelekezo kwamba inaweza kununua zao la korosho, nataka kujua kauli ya serikali hii imetekelezwa kwa kiasi gani mpaka leo, kwamba ni korosho kiasi gani, tani ngapi zimeweza kununuliwa na serikali? Asante.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Maftaha, mbunge wa Mtwara Mjini kama ifuatavyo. Najua anataka kujua mwenendo wa zao la korosho na mfumo wa mauzo ambao sasa unaendelea kupitia minada yetu, mfumo ambao serikali imedhamiria, imeweka dhamira ya dhati kwenye mazao haya, korosho ikiwemo kuyauza na kuwawezesha wakulima kupata tija kutokana na kilimo hiki ambacho wanakilima. Tuliweka utaratibu wa minada ambao unawezesha wafanyabiashara kuja kununua kwa namna ya ushindani, na hiyo ndio ilisaiwezesha zao hili la korosho miaka mitatu minne iliyopita kupata bei nzuri. Lakini mwaka huu kumekuwa na dosari hiyo kama ulivyoeleza kwamba minada yetu haikuwa mizuri kutokana na mabadiliko ya bei kwenye soko la dunia. Lakini pamoja na wataalamu wetu walio kwenye vitengo walishauri na walitoa maelekezo kwamba bei ambayo inanunuliwa kwa sasa ni ya chini sana, kwa sababu bei ya chini sana inaweza kuwa shilingi 3,000. Na ndio kwa sababu Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwamba bei ya chini, baada ya mazungumzo na wadau ambao ni wanunuzi wa korosho, tulikubaliana kwamba bei itakuwa shilingi 3,000. Sasa siwezi kujibu tani ngapi, lakini minada imeshaendeshwa katika kila chama kikuu cha ushirika na bado inaendelea, ingawa idadi ya wanunuzi viwango wanavyotenda ni kidogo sana kulinganisha na idadi ya korosho iliyoko kwenye maghala. Nini serikali tunafanya? Serikali tunazungumza na mataifa makubwa moja kwa moja, ambako pia tunaendelea kuzungumza na tunaanza kuona nia ya wanunuzi wakubwa kuja kuchukua korosho. Leo hii kutakuwa na kikao na baadhi ya wanunuzi kati ya wizara na waziri yuko hapa, akishatoka hapa saa 5 atakuwa nao kuendelea kutafuta kujua nani anaweza kupata kununua korosho kiasi gani. Kwa baada ya kupata mauzo yale na takwimu zikija, tutaweza kujibu sasa ni tani ngapi tumeuza. Lakini tuwe salamu na ujumbe kwa wakulima wetu na waheshimiwa wabunge ambao mtoka kwenye maeneo haya ya korosho kwamba waendelee kuwa wavumilivu, waendelee kuwa watulivu. Korosho tunaitafutia masoko na serikali tunajitahidi kuhakikisha kwamba zao hili linanunuliwa kama ambavyo tumefanya kwenye zao la kahawa ambako pia kulikuwa na kusuasua sana na wakulima walikaa muda mrefu mpaka tulipoweka utaratibu mzuri, na sasa kahawa yote imeondoka. Kwa hiyo mazao haya yote ambayo pia tunayalima na tunatafutia masoko, tunazo changamoto hizo ambazo ni za kidunia. Kwa hiyo tunaendelea kukabiliana nazo na tunaratibu vizuri, na wizara yetu inaendelea kufanya hivyo vizuri, na tuhakikishie katika kipindi kifupi kijacho, kama ambavyo tumetatua tatizo la korosho, kahawa na tumbaku, pia kwenye korosho tutafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge na wabunge wote ambao mko hapa, mnajua mna forum nzuri ya kuwasiliana na wakulima. Tumeagiza kwa wakuu wa mikoa waendelee kuwatuliza wakulima, na tunashukuru angalau wametulia, na sisi serikali tunaendesha taratibu zetu kwa haraka ili zao hili tulitoe haraka sana.